Spika, Service Levy yetu hii, waheshimiwa wabunge, ninyi mnatoka majimboni kule, inachangia zaidi ya asilimia 25 ya uendeshaji wa halmashauri zetu. Sasa ukiitoa kwa mara moja kabla hujaleta mbadala, kutakuwepo na chaos kwenye halmashauri zetu. Kwa hiyo hili na lenyewe tumeongea na wenzetu, tumelipokea na tumesema tunatafuta utaratibu wa kuweza kupata mbadala wa uendeshaji wa halmashauri zetu, huku tukipunguza huku ili tuweze kufanya ufanyaji kazi uwe mzuri. Walileta tuanzishe utaratibu wa bei elekezi. Tumekubaliana na wenzetu wa sekta binafsi, tutaanza na bidhaa nane. Tutaanza na bidhaa nane kutekeleza kuanzia utaratibu huu. Kulikuwepo na mambo ya consolidation na deconsolidation. Tumekubaliana tunaanza kuanzia tarehe 1 na wenzetu. Tutaanza kuanzia tarehe 1, tunaanza utekelezaji. Na Mheshimiwa Spika, mengine tunajenga mifumo. Haya mengine haya ambayo tunalalamikiana sasa hivi ni transitional, tunakokwenda kule mbele tutaelewana. Kwa hiyo mimi nitoe rai wenzetu hawa, wala tusiende kwenye utaratibu huu ambao unatusababishia matatizo kwa wote. Hivyo hivyo na masuala ya kiukaguzi tumesema hiyo na yenyewe tunakamilisha mifumo, mfumo wa kodi ya ndani, wa kodi za ndani pamoja na mfumo wa forodha ambayo itaenda kutuondolea haya matatizo ambayo yanajitokeza.